Habari mpenzi mtazamaji wa Block24 TV, na kama ilivyoada tumekutana katika channel yako pendwa, na katika ule mwendelezo wetu wa simulizi mbalimbali juu ya mapenzi, leo tunawaletea kisa kimoja cha Bwana Joel ambacho anasimulia kuwa aliweza kufanya mapenzi na mtoto wa mke wake. Sasa utajiuliza amewezaje kufanya mapenzi na mtoto wa mke wake, na maana si mwanae? Sasa story iko hivi, Bwana Joel aliweza kupata mwanamke au mchumba, na mchumba huyo au mwanamke huyo alikuwa ana mtoto, yaani mtoto wakati huo alikuwa sekondari. Kwa hiyo ye hakujali kutokana na vile alivyokuwa anampenda mwanamke huyo, ye hakuangalia kwamba ana mtoto au la. Yeye aliweza kukubaliana na mwanamke huyo na waliamua kuishi pamoja, lakini mtoto huyo walikuwa hawaishi naye. Mtoto alikuwa anaishi kwa wajomba zake, ila alikuwa anakuja kipindi cha likizo kuweza kuwasalimia. Nilikuwa ni binti mzuri na anakuja akionyesha adabu zote na heshima zote na akimthamini na kumheshimu kama babake mzazi, ingawa ni babake wa kambo, lakini tu kwa kuwa anaishi na mama yake basi alikuwa anamheshimu kama baba yake mzazi. Bwana Joel anaendelea kusimulia kuwa muda ulipita, hatimaye binti huyo aliweza kumaliza diploma, yaani alimaliza sekondari akaenda chuo akafanikiwa kupata elimu ya diploma. Sasa alivyorudi nyumbani kama kawaida yake anavyokujaga likizo, lakini kwa wakati huu alikuwa amekuja akiwa amemaliza chuo level ya diploma. Kwa hiyo waliona sio mbaya waweze kumfanyia sherehe ya kumpongeza kwa kuwa watoto wengi hawafiki katika level hiyo. Bwana Joel anasema waliandaa tafrija fupi pale nyumbani, lakini tafrija hiyo haikuhusisha majirani, yaani ilikuwa ni sherehe tu ya kifamilia. Kwa hiyo waliandaa vyakula vizuri, waliandaa vinywaji na sherehe ilianza mida saa 3 usiku. Bwana Joel anasimulia kuwa walifurahi na walikunywa sana pombe usiku huo, walikula vyakula walivyoviandaa huku wakiendelea kunywa pombe. Bwana Joel anasema wakati anaendelea kunywa pombe alishangazwa kumuona binti huyo naye akiwa anakunywa pombe. Alikuwa hajui kwamba binti huyo naye alikuwa anakunywa pombe, ingawa yeye na mke wake walikuwa ni wanywaji wazuri. Anasema waliendelea kunywa pombe mpaka mida ya saa 8 na wote walikuwa chakari, hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anajitambua. Na baada ya muda kupita, watu wote sasa walianza kuenda katika vyumba vyao kwenda kupumzika, ila yeye Bwana Joel anasema alikuwa wa mwisho kutoka pale sebleni ambako ndo sherehe ilikuwa ikifanyika. Bwana Joel anasimulia kuwa ingawa alikuwa amelewa sana, lakini hakuweza kupotea chumba chake cha kulala. Alikwenda hivyo hivyo anapepesuka mpaka chumbani kwake. Bwana Joel anaendelea kusimulia kuwa alifika taratibu mpaka chumbani kwake na kuweza kupanda kitandani, na kwa kuwa alikuwa amelewa sana na unajua kwamba pombe na mambo fulani vinaendana, akaona hawezi kulala bila kula tunda la mke wake. Bwana Joel anaendelea kusimulia kuwa wakati huo akiendelea kumwandaa mke wake kwa ajili ya tendo la ndoa, kitu pekee ambacho kilimshangaza kuwa ni umbo la mwanamke huyo mbona limekuwa dogo na maziwa yake yakiwa yamesimama, wakati anajua maziwa ya mke wake yamelala, lakini yeye aliona huenda ni shauri ya pombe na sio vile ambavyo anaviona ndiyo uhalisia. Basi Bwana Joel anaendelea kusimulia kuwa aliendelea kugawa dozi ambayo imechanganyikana na pombe kwa mwanamke huyo, akiamini kuwa ni mke wake pasipo kujua kwamba ni nani ambaye alikuwa akifanya naye tendo hilo. Bwana Joel anasimulia kuwa alifanya kazi ya uhakika na anasema alienjoy kuliko siku zote ambazo aliishi na mwanamke huyo. Anasema baada ya kumaliza kazi aliweza kupitiwa na usingizi, lakini alikurupushwa asubuhi na sauti ya mke wake. Aliposhtuka usingizini ghafla, aliweza kushtuka sana kwa sababu alijua mke wake amelala pale na alikuwa amejifunika shuka na mwanamke wake huyo huyo anamuona mlangoni. Kwa hiyo akawa anajiuliza kwamba huyu aliyolala ni nani na aliyosimama mlangoni ni nani. Mke wake aliendelea kutoa kauli ya ukali kuwa umefanya nini mume wangu, umefanya nini? Kwa hiyo kutokana na kelele zile, yule aliyokuwa amelala pale ambaye alikuwa akijua kuwa ni mke wake, naye aliamka kutoka usingizini. La hasha, alishangaa kumuona ni binti yake ambaye ni mtoto wa mke wake. Kwa hiyo katika zile pombe walizolewa, binti hakwenda kulala katika chumba chake, alikwenda kulala chumba cha wazazi wake. Kwa hiyo yeye alivyokwenda kulala chumbani, alijua aliyolala katika kitanda chake alikuwa ni mke wake, kumbe alikuwa ni binti wa mke wake, na mke wake alikuwa amekwenda kulala chumba cha watoto. Kwa hiyo pale ndo ilianza kuwa tafulani, mke wake akiamini kuwa huo ulikuwa ni mpango Wa kuanzisha sherehe wanywe pombe ili yeye aweze kufanya mapenzi na mtoto wake huyo. Kwa hiyo kilichofanyika pale ilikuwa tafrani kubwa, na mke aliamua kuondoka nyumbani hapo. Hivyo na yule binti alibidi aondoke arudi kule kwao alipokuwa akiishi. Kwa hiyo mpaka leo Bwana Joel anasema yeye na mke wake ndio waliishia hapo. Basi kufikia hapa tunaishia mwisho wa mkasa huu, na kama leo ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, usisahau kubonyeza neno subscribe chini ya video hii wa kwanza kupata kile ambacho kinapostiwa kutoka katika channel hii na kupata mikasa mbalimbali ambayo inatolewa kutoka katika channel hii.